Kwa uchache tu, yani ukaribu wako na almarhum Sheikh Mohamed Iddi.
Sheikh, kwa kweli nimeumia sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu bwana alikuwa ni dai, ni mlinganiaji, na kwa kweli hata mituko na vipindi tukisigana kidogo, na hata tukutana naye hapo Lumumba katika kundi lake ambapo tukikaa mpaka saa 5 usiku, saa 6, mara nyingi tunajadili mambo ya dini, na tumeachana naye tu usiku mpaka saa 4 saa 5, waliobaki nyuma yetu sio wameachana naye saa 5 saa 6. Huyu bwana mzima wala hana hoja yoyote, yani hana udhuru wowote. Lakini imefikia asubuhi mimi nafungua simu naona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, nimechanganyikiwa kiasi kikubwa sana.
Basi shehe, yani hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Nini tujifunze kupitia vifo vya ghafla vya namna hii?
Mwenyezi Mungu anatisha ufalme wake.
Ingawa wote tutakufa.
Kwa kweli jambo la kuchukua hapa ni kwamba kila mwanadamu akae katika hali ya umauti tu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zidisheni sana kukumbuka umauti, akthar dhikri mautikum, kuzidisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu na kukumbuka sana umauti wenu. Hili ndio jambo linazidisha ucha Mungu. Kwa hiyo umauti ni kwamba wakati wote unaweza kutoka nyumbani umeaga kwamba nakwenda sokoni au nakwenda kazini, lakini usirejee nyumbani na miguu yako, bali ukarejea ndani ya jeneza. Na vifo kama vinatokea mara nyingi sana. Kama ndugu yetu watu wameachana naye saa 6, sisi tumeachana naye saa 3, saa 4, kuna watu wameachana naye saa 6 usiku. Baada ya hapo amezidiwa usiku na kupelekwa Mloganzila kule hospitali, na asubuhi inna lillahi wa rajiuna. Tunafungua simu, wallahi nashindwa kuamini. Kama ilivyozungumziwa Tandia msikitini, Sheikh Mohamed amezungumzia, Mohamed Nasor anasema kwamba watu wamepata message nyingi kupokea kuulizia ni kweli hichi kifo, huyu bwana kweli amefariki. Watu wanaulizia, hawana kama haiwezekani. Na tangazo ametoa mufti Sheikh Zuberi, hawezi kubahatisha, lakini watu bado hawaamini kwamba bwana amefariki kweli. Lakini ndio hivyo, kishafariki Mwenyezi Mungu kishamchukua. Hatuna mengi zaidi ya kumwombea dua kila mara, tunazidi kumlilia kwa Mwenyezi Mungu amghafirie, amhurumie zaidi na ampe kauli thabiti.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Pole sana mzee.
Amin inshallah. Amin.